Fallisan qad yurdi sahibahu wa yuhlikuhu fi nari jahannam. Ulimi huu, ulimi ambao ni neema Allah alomneemesha kwayo mwanadamu, huenda ukampoteza mtu wake, na yule mwenye kuumiliki ulimi huo ikawa ni sababu ya mja huyo kuingia katika moto wa Jahannam kwa ulimi wake tu. Maneno aliyoyatoa katika kinywa chake ikawa ni sababu ya mja huyo kupata laana za Allah, ghadhabu za Allah, kupata makasiriko ya Allah azza wa jalla. Walisan lahu afatun kathira, ulimi una mabalaa mingi, una maafa mingi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyataja kwa ulimi huo mja huenda akaingia katika makosa. Min afati lisan alghiba, miongoni katika majanga ya huu ulimi ambayo mambo haya tunayoyazungumza yameenea mno katika jamii za Kiislamu, kwa wanaume na wanawake, kwa watoto na wakubwa, wazee na vijana. Unayakuta madhambi yenye kusababishwa na ulimi yanawafanya watu wengi kuikosa pepo ya Allah azza wa jalla, kwa kuwa Mtume ametaja bishara njema na akabeba dhamana kwa mja ambaye atakayeuhifadhi ulimi wake na utupu wake. Man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa farajaihi wa rijlaihi, yule ambaye atakayenibebea dhamana ya kile kilichopo baina ndimi zake mbili, yani ulimi wake, ma baina lahyaihi, kile ambacho kipo baina ya midomo yake miwili, wa baina rijlaihi, na baina ya miguu yake miwili, adhmanu lahu aljanna, nitambebea dhamana ya kuingia katika pepo. Akawa mja akabeba dhamana kwa Mtume ya kuhifadhi ulimi wake, hasengenyi watu, hatusi watu, hadanganyi watu, hafanyi ghishi kwa ulimi wake kwa watu. Mtume amembebea dhamana mtu huyu ya kuingia katika pepo. Na yule ambaye kaihifadhi tupu yake akawa haitoi isipokuwa katika njia halali yake kwa mke wake, haitumii katika njia za haram na wala liwati wala machafu mengine katika yale ambayo Allah ameyakataza na akagombeza. Mtume kambebea dhamana mtu huyo kuingia katika pepo. Man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa baina rijlaihi adhmanu lahu aljanna, nambebea dhamana kuingia katika pepo. Katika mambo yenye kuwaingiza watu katika madhambi makubwa kwa sababu ya ulimi wao, alghiba, ni kusengenya. Dhikruka akhaka bima yakrahu, kumtaja ndugu yako kwa lile ambalo analichukia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia masahaba, atadruna malghiba, mnajua ni jambo gani kusengenya? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, Mtume na Allah na mtume wake ndio wenye kujua. Anawaambia alghiba dhikruka akhaka bima yakrahu, kumtaja ndugu yako kwa kile ambacho anakichukia, hataki kutajwa kwalo wala kusikia jambo hilo kutoka katika kinywa cha mtu. Dhikruka akhaka bima yakrahu, kumtaja ndugu yako kwa kile ambacho anachokichukia. Qala, akasema, in kana fi akhi ma aqulu ya Rasulullah, ikiwa ndugu yangu kweli analo lile ninalolisema, ni mfupi au ni mrefu au ipo kadha wa kadha, katika jambo ambalo uhalisia yuko nalo. Mtume anasema in kana fi akhika ma taqul faqad ightabtahu, ikiwa ndugu yako analo lile ambalo unalolisema umemsengenya. Wa in kana fi akhika ghaira ma taqul faqad bahattahu, ikiwa kwa ndugu yako hakuna unalolisema juu yake umemsingizia. Haya ni katika madhambi makubwa ya afatul lisan ambayo intasarat fi jami'i almas fi jami'i almuslimina fi albiladi amma, yameenea mambo haya katika safu za watu wengi katika miji ya Kiislamu, mambo ambayo sifa zake ilikuwa ni wanawake zamani, lakini leo mpaka wanaume wakajipamba na sifa hizi. Bali kuna baadhi ya watu maisha yao hayaendi mpaka iwe kuna utaratibu wa namna ya mambo haya, kuwafuatilia watu, kuwasema watu, kuwasengenya watu, kuwazulia watu. Haya ni katika afatul lisan ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyatahadharisha, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala watu wasiwasengenye baadhi ya wengine, bali Katika hadithi Mtume anasema lamma urija bi, zama nilipopelekwa katika mi'raji, raaitu aqwaman lahum adfarun min nuhasin, nimewaona watu wenye makucha ya shaba, yakhmishuna wujuhakum, walikuwa wakizikwarua nyuso zao. Nikauliza hawa ni wakina nani? Nikaambiwa hawa ni watu ambao walikuwa yaktabuna nnas wa yakauna fi a'radhihim, wakiwasengenya watu na wakiingia katika heshima zao, kuwadogesha, kuwanyambua, kuwadhalilisha. Malipo yao ni kuingia katika moto wa Jahannam, ikawa wanazikwangura nyuso zao.